Rabsha zilizuka mapema hii leo na kutibua mkutano wa mamlaka ya mazingira NEMA na wadau wanaoshughulikia wakazi wa mtaa wa Owino Uhuru walioathirika na sumu ya madini ya risasi au lead. Mkutano uliofanyika katika chumba cha mikutano cha kamishna wa kaunti ya Mombasa. Mwathiriwa mmoja na shirika la Center for Justice Governance and Environmental Action lililowasilisha kesi ya fidia mahakamani walijitoma katika mkutano huo wakisema ni haramu, kwani mahakama ya upeo iliamrisha NEMA kutoa mikakati ya usafirishaji ama usafishaji wa eneo hilo ndani ya miezi mitatu ambayo imeshakamilika. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Hii mkutano,
Kilikuwa ni kizaazaa kilichowaacha vinywa wazi wadau kadhaa waliokuwa wamefika hapa kujadili hatua ya mahakama kuelezea pale walipofikia katika kusafisha kitongoji hicho cha Owino Uhuru, kwani baadhi ya waathiriwa walikasirishwa na uwepo wa mkutano huu miezi mitatu baada ya mahakama ya upeo kuridhia fidia ya shilingi bilioni 1.3 na shilingi milioni 700 za usafishaji.
Environment and Land Court asked NEMA to clean up Owino Uhuru within 4 months. That is in 2020. They failed to do it. The Court of Appeal gave them 1 year to clean up. They refused. We have talked to government to release money to mobilize cleanup of Owino Uhuru.
kitu chenye mimi kinaniuma ni nimeenda na wewe kotini, nimekushinda, umesimama kidete, umeenda Court of Appeal, umeng'ang'ana, tumeenda na wewe mpaka Supreme. Leo hii urudi wewe ni mzuri, utakuwa mzuri wa nini kwangu?
Kesi hii iliyokamilishwa mwezi Disemba mwaka jana ilianza mwaka 2016 katika mahakama ya mazingira, na kwa mujibu wa wanaharakati takriban watu 400 wamefariki tangu mwaka 2009.
Sikia nikawaambia it's illegal. I cannot do something against what the court has ruled. The Supreme Court did not ask them to mobilize people. The Supreme Court told them if 3 months imeisha, since 6th December, which was the judgment day, their day ended March 6th. If they have not said what they have done for the community, they should pay. That's what the court said. So which meetings are we attending? It's an illegal meeting. I'm going to arrest every one of them. Every one of them. It doesn't matter what title they're holding.
Mkutano huu ulitibuka ghafla, japo NEMA wanasema kuwa watafanya uchunguzi zaidi wa sumu ile ya risasi ya Ulid.
The first phase is to do the assessment to determine the pollutant levels, the extent where this pollution is, and advise on the pollution remediation.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Serikali ya Ujerumani itawekeza zaidi ya shilingi milioni 106 kusaidia hatua tofauti za kuwezesha biashara kuweka kipaumbele mikakati ya usafirishaji wa kijani kwenye ukanda wa kaskazini. Shirika la GIZ na mamlaka ya uratibu wa usafiri wa ukanda wa kaskazini wametia saini mkataba wa makubaliano ili kuwekeza kwenye miundombinu endelevu. Kuongezeka kwa shehena kupitia bandari ya Mombasa kutoka tani milioni 31,835 mwaka wa 2020 hadi zaidi ya tani milioni 41 mwaka wa 2024 imekuwa changamoto ya utoaji wa hewa ukaa na kulazimisha mashirika hayo mawili kutekeleza mipango hiyo. Naibu mkuu wa ushirikiano wa maendeleo wa GIZ Kenya na mkuu wa ushirikiano Sudan Alena Kern.